Promover TV, a home of testimonies.
Najua ulishawahi kusikia ama pengine unafahamu yale aliyowahi kuyafanya hapa duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Pengine haufahamu kabisa habari zake na sifa zake zilizoenea kwa wingi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika na kule nchini Kongo, Fizi na Abela. Ni kuhusu nabii mwanamke Mariam Kinyamarura ambaye aliishi miaka 12 akila na kunywa pasipo kwenda haja.
Yeye Mariamu akapatwa na ugonjwa wa safura, tumbo yake ikawa kubwa, mpaka katika huo ugonjwa ikatokea kupooza, akapooza miguu. Alipokuwa katika hali hiyo, mume wake sasa anakuwa na shida ya kumpeleka peleka.
Kulikuwa kuna vyoo vya kujisaidia.
Kulikuwa hakuna vyoo. Wakati wa kwenda kuchoo mume anampeleka. Sasa kuna wakati mume alimpeleka akamwacha kule kuchoo, akalala usingizi mume, na ye kule anabakia kuchoo mpori hivi tu. Mvua ikaja ikamnyeshea ya ajabu. Mume alipoangu, mke wangu anakufa na mvua. Alienda kumchukua, unisamehe sikufanya kwa lazima. Na akamjibia, na mimi najua hauwezi kufanya kwa lazima. Akampeleka nyumbani. Ndipo mwisho wake wa kwenda lazima. Malaika akaja akamwambia, tangu leo nafunga tumbo yako, hutaenda lazima tena. Kipindi hicho kilifanyika muda wa miaka 12.
Lakini pia yapo mambo mengi sana nabii huyu aliyeishi miaka zaidi ya 20 bila kula wala kunywa aliwezaje?
Ni jambo ambalo haliwezi kuingia kwa akili ya mtu wa kibinadamu kabisa. Lakini mimi ninayewazungumzia ndiye niliyeishi naye, na nilikuwa nikimwambia ale chakula. Mwanzoni mwanzoni tulipoelewa Mungu amemfanya hivyo, basi tukaacha na tukaendelea kuishi naye muda wa miaka yote. Tunafanya maombi pamoja, lakini mwenzetu hali chakula chochote, hanywi maji yoyote yale.
Alichukuliwa kwenda mbinguni kwa siku 7, yani wiki, na pia aliuelezea uzuri wa Kristo na mbingu ilivyo.
Wakati alikuwa anafanya peponi muda wa juma mzima, siku 7. Yuko peponi siku 7 duniani, siku 7 peponi, siku 7 duniani.
Najua ulishawahi kupata sana picha ya mbinguni palivyo, wengi wakisema ni mji mzuri wenye dhahabu, ila Mariam Kinyamarura anasema si kwa uzuri wa dhahabu, bali ni zaidi ya hapo. Mbinguni ni pazuri sana. Alizaliwa mwaka 1931 na alifariki mwaka 1996. Promover TV tukafunga safari kwa takriban saa 7 barabarani na kuzikata kilomita zaidi ya 400 hadi Nyarugusu Kasulu kuzifahamu habari za nabii huyu mwanamke aliyeishi miaka 50 iliyopita. Na hapa tunakutana na mtumishi wa Mungu Donatier Hamis Lulacha ambaye amehudumu na mwanamke huyu nabii kwa zaidi ya miaka 30 katika huduma.
Walikuwa wageni walifika pale, sasa wakaenda pamoja na wa protokoli pale kwa kukata kuni. Wakati wa kukata kuni, mti ukaangukia mgeni mmoja, lakini haukuvunja mguu, mkono ukakata hivi. Mgeni akaja, wakamwambia Mariamu, mgeni amejeruhiwa kwenye kwa kukata kuni. Mariamu akamuita, njoo niangalie. Yule mgeni akaingia, akamuonyesha ule mkono wake. Mariamu akaugusa, akasema, hiki sisi watu wa huku kupori ndio tunastahili kukata kuni, lakini ninyi hapana, ninyi wa kule mjini amuvijui. Akagusa lile donda hivi,
Lile jeraha ambalo limekatwa na
Ile jeraha likaisha na kukua tena ile Hata kovu.
hata kovu.
Yapo mengi ya kuyafahamu hivi karibuni hapa Promover TV.
Promover TV, a home of testimonies.